Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Rais wa zamani wa Peru Alan Garcia mwenye miaka 69 amefariki dunia baada ya kujipiga risasi kichwani Aprili 13, 2019 wakati polisi walipofika nyumbani kwake katika mji mkuu wa Peru, Lima, kumkamata kwa kumshtumu na kushukiwa na vitendo vya rushwa. Polisi walipowasili nyumbani kwake, alienda kujifungia chumbani kwake na kujipiga risasi. Alikimbizwa katika hospitali ya Casimiro Ulloa na madaktari walimfanyia upasuaji wa dharura, lakini saa kadhaa baadaye alifariki dunia. Awali shirika moja la habari nchini humo lilitoa taarifa kuwa Garcia alikuwa katika hali ya mahututi, huku likionyesha picha za mtoto wa rais huyo, watu wanaomuunga mkono na wabunge wakiingia hospitalini na polisi wakiwa wamezingira hospitali. Rais huyo wa zamani alikuwa anachunguzwa akihusishwa na kampuni ya ujenzi ya Brazil Odebrecht ambayo mwaka 2016 ilikiri hadharani kuwa ilishinda mikakati yenye faida kubwa ya ujenzi kwenye ukanda wa Amerika ya Kusini na kuhonga, huku mara zote alikataa kuhusika na kufanya makosa yoyote. Mwaka jana Garcia aliomba hifadhi nchini Uruguay baada ya kuzuiwa na kuondoka Peru kwa kuwa uchunguzi dhidi yake unaendelea, lakini Uruguay ilikataa ombi hilo. Moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha kuwepo kwa mgongano wa maslahi binafsi baina ya pande zote mbili, ndipo ilipofikia mpaka jeshi la polisi nchini humo lilipochukua hatua ya kumfuata nyumbani baada ya kuagizwa na vyombo vya usalama nchini humo, naye kuchukua maamuzi ya kujiua, kitu ambacho kinadaiwa kama ni kumaliza ushahidi uliokuwa unashikiwa. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Nimekuletea taarifa hii kwa wakati sahihi, ikiwa ni pigo hili kwa taifa la Peru, haswa kwa mtu maalum Alan Garcia aliyekuwa rais wa zamani wa nchi hiyo ya Peru, ambako amefariki dunia baada ya kujipiga risasi Aprili 17, 2019 wakati tu polisi walipofika nyumbani kwake katika mji mkuu wa Peru, Lima, kwa ajili ya kumkamata kumhusisha na vitendo vya rushwa. Nikukaribisha sana uweze kusubscribe kwa ajili ya kupokea taarifa zote ulimwenguni kote tunakusanyia kutoka hapa Dream Online TV. Subscribe, bonyeza maandishi mekundu, baada ya hapo unapokea taarifa zote mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Nikukaribisha wakati mwingine tena katika utazamaji wa taarifa zetu mbalimbali. Asante na wakati mwema.